Naam, hapana shaka mtazamaji wa Tanzania Habari. Mbele yangu ni kapu la mama 2025 kuelekea 2030. Kapu ambalo limeandaliwa na mweka hazina wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSA nchini Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Zamoyoni Uzare, akitokea katika moja ya shule za sekondari zilizoko katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Imekuwa ni bahati na fursa njema kwa siku ya leo kuzungumza na mweka hazina huyu wa TAHOSA Taifa ili atueleze ni jambo lipi lililomsukuma hadi akaja na wazo hili la kuanzisha kapu la Mama Samia ambalo mbele yetu linaonekana dhahiri shairi kwamba ni kapu mahususi kwa ajili ya kumchangia fedha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuchukulia fomu katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Pengine tupate kujua maelezo ya kina ni kipi hasa kilichomsukuma Mwalimu Zamoyoni Uzare hadi kufikia kubuni wazo hili na kwa nini kupitia mkutano wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania. Mwalimu Zamoyoni Uzare, kwanza karibu sana kwa ajili ya kuzungumza na Tanzania Habari, na lakini nikupe kwanza hongera kwa kufanikisha mkutano mkuu wa 18 wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania TAHOSA ambao umefanyika kwa siku tatu hapa jijini Mwanza. Pengine Watanzania na watazamaji wa Tanzania wa Tanzania pamoja na watazamaji wengine wangependa kujua nini hasa lengo la kuwa na kapu la Mama Samia.
Asante. Nashukuru sana mwandishi wa habari wa Tanzania. Nasema hivi kwamba tunashukuru Mungu kwamba mkutano wa wakuu wa shule ambao ulianza tarehe 15 hadi tarehe 17 mwezi huu wa 12 mwaka 2023 umemalizika salama. Ulikuwa ni mkutano mkubwa ambao ulijumuisha wakuu wa shule wasiopungua 3,500 kutoka pande zote za Tanzania. Lakini la pili ambalo natamani kusema ni kwamba katika mkutano huo jambo kubwa limefanyika. Na jambo hilo pamoja na mambo mengine mengi ambayo tumeyafanya katika mkutano ule, jambo kubwa lilikuwa ni kapu la mama. Kwa nini kapu la mama? Wazo hili lilinipata miezi kama mitatu minne iliyopita kabla ya mkutano huu. Na baada ya kupata wazo hili niliwashirikisha viongozi wenzangu na baadaye wakaniunga mkono na tukafanya utaratibu wa kutengeneza kapu la mama. Kwa nini kapu la mama? Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mwanamama kiongozi wa kwanza katika historia ya Tanzania. Na sisi tunajua sote wa Tanzania, mama anapokwenda sokoni anabeba kapu, na kwenye kapu atakaporudi nalo nyumbani, familia yote ina amani, familia yote ina furaha. Leo tunaye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tunafarijika kwa sababu kwa maono yake, kwa uongozo wake, yamekuwepo mafanikio mengi katika nchi yetu. Nisisemee maeneo mengine, niseme katika sekta yangu ya elimu. Sisi walimu tumenufaika makubwa. Zamani tulikuwa tunasumbuana na wazazi katika michango na mambo mengine. Mama Samia alitumia fursa ya tatizo la uviko kujenga madarasa nchi nzima. Kwa tukaondokana na tatizo la viti, meza katika shule zetu. Lakini isitoshe, baada ya zoezi la sensa, Mama Samia aliweza kutugawia vishikwambi, tablets, wakuu wa shule na walimu wote Tanzania zaidi ya 300,000. Isitoshe, Mama Samia ameendelea kujenga miundombinu mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia madarasa yakijengwa katika maeneo tofauti tofauti Tanzania. Zimejengwa shule za wasichana Tanzania nzima, kila mkoa shule moja. Haya ni mapinduzi makubwa sana katika elimu. Kwa hiyo tukasema hapana, ni lazima tumuunge mkono kwa nguvu zetu zote. Tunajua hapa katikati kumekuwepo na vuguvugu dogo dogo. Sisi tunasema tumeshamaliza, na hii tunaweka rekodi. Haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Sisi wakuu wa shule tumekubali kwa kauli moja kwamba tutamchangia Mama Samia, na tumemchangia kiasi kwamba itakapofika 2025 sisi tutamuomba tumjazie fomu kwa michango yetu ya upendo na amani kumuunga mkono. Na kwa kweli tunasema tunamtia nguvu, tunampa joto, aendelee kupambana. Tanzania ni yetu na sisi tuko nyuma yake.
Mwalimu Uzale, umekuwa ni kiranja mkuu, umekuwa ni mwasisi wa wazo hili la Kapu la Mama Samia, lakini pia ndio umekuwa ni kama vile kinara namba moja kusimama kidete kuhakikisha kwamba hili kapu linapata chochote kwa ajili ya Mama Samia kuchukua fomu mwaka 2025. Lakini huenda ndani ya Chama cha Mapinduzi ungependa uungwe mkono na watu wengine, kwa sababu tunaamini kwamba mlitamani fomu iwe moja tu ya Dr. Samia katika uchaguzi, katika kuchukua fomu ya urais 2025. Wako watu ambao wanasema Mama Samia wanamuunga mkono, lakini tuoni kwamba pengine huenda wakatamani na wao kuchukua fomu. Vipi wadhihirishe vipi nia yao kwamba watamwachia Dr. Samia awe mgombea pekee kwa kuunga juhudi katika kapu hili?
Naomba niweke rekodi sawa, na hili kila mmoja mwenye masikio na asikie. Tunasema hivi, tumesikia huko pembeni kwamba yako majina yanatajwa tajwa kwamba wanatamani kuchukua fomu. Mimi niliwaambia wenzangu na sikutania, naomba nirudie tena leo. Kama ingetokea hata kesho nikateuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM, nitakuwa na vipaumbele viwili tu. Cha kwanza ni kutengeneza fomu moja tu ya mgombea mmoja tu wa urais na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati mwingine tunasikiliza maneno ya wazee. Mwanasiasa mashuhuri ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, alisema neno moja katika baadhi ya vikao vya CCM kwamba kwa Tanzania kwa sasa ndani na nje ya CCM mwanasiasa maarufu ni mmoja tu, naye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunawaambia hao wengine wote, unajua kutajwa ni jambo moja, lakini kujipambanua, unajua kuna mtu anaweza akakwambia kwamba wewe sio hauna dini, alafu tukakuona huendi kanisani, huendi msikitini, tutaamini kwamba kweli hauna dini. Lakini mtu akikwambia hauna dini alafu kesho tunakuona msikitini, tunakuona kanisani, tunaamini kabisa kwamba yale maneno mengine hayakuwa sahihi. Kwa hao wanasiasa ambao wanatajwa na orodha yao iko inafahamika, ni wana CCM tunaowafahamu, tunaowaheshimu. Tunawaambia tu ili kujiondoa katika jambo hilo, waunge mkono kapu la mama, wajitokeze hadharani, tuunge mkono, tuchangie. Hata kama fomu ni milioni 1, lakini bado kapu la mama linaweza likamgusa kila Mtanzania. Wachangie, waunge juhudi mkono za Mama Samia. Habari za urais wa mtu mwingine tuzungumze 2030, lakini 2025 nitamshangaa mwana CCM ambaye atajisogeza kuomba fomu.
Huyo ni mweka hazina wa TAHOSSA Taifa, Mwalimu Zamoyoni Uzale akielezea shabaha kubwa ya Kapu la Mama 2025, kapu ambalo limeasisiwa kupitia mkutano mkuu wa 18 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSSA uliomalizika hivi karibuni jijini Mwanza. Kando na hayo, Mwalimu Uzale pia anazungumzia ni namna gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyoweka kipaumbele katika kuboresha maslahi yao, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba za makazi, upandishwaji wa madaraja kwa muda mwafaka, lakini pia na suala zima namna serikali inavyoshughulikia kile ambacho wanasema ni kikokotoo. Hili swala kikokotoo limekuwa ni kama kizungumkuti, limekuwa likigonga vichwa vya watumishi wengi, lakini pia na walimu ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji maboresho katika suala hili la kikokotoo. Pengine Mwalimu Uzale, unazungumziaje mafanikio mengine kando na haya ya Kapu la Mama? Namna gani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuwatendea jambo jema na laheri katika kuhakikisha kwamba mnafikia malengo yenu ama maisha bora kama watumishi wa umma hapa nchini?
Tunaunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya mambo mengi na kwa kweli mwenye macho haambiwi tazama. Ukija kwenye hoja ya kikokotoo ambayo tumekuwa tukipigia kelele watumishi wote wa umma, mama amesikia, amesema, ameunda utaratibu ambao watakwenda kujadiliana namna bora ya kuweka kikokotoo ambacho kitaboresha maisha ya watumishi wa umma mara baada ya kustaafu. Watumishi wa umma hawa ni wazalendo sana, wamelitumikia taifa hili la Tanzania kwa moyo wao wa dhati. Nafikiri ni jambo jema kuendelea kuwatendea haki, na mimi nimeona kabisa moyo wa dhati wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika jambo hili.
Lakini kwenye mkutano wetu wa 18 kwa kutumia simu, Mama Samia ametoa ahadi
Lakini kikubwa wameandaa kapu la kwako na kuchangisha fedha na wako tayari kukuchukulia fomu mwaka 2025. Wanakushukuru sana kwa kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu, lakini kwa kazi kubwa ulioifanya ya kuwapandishia madaraja ambao walikaa zaidi ya miaka 7, 8 na 10 katika maeneo yao.
Ndiyo. Okay. Okay.
Nichukue fursa hii kukaribisha, wanakusikia
Wananisikia? Naomba basi niongee nao kidogo.
na wako tayari kukusikiliza Mheshimiwa Rais.
Aya, asante. Walimu hamjambo? Hongereni na kazi walimu, hongereni na kazi. Serikali kwa kweli tuna imani kubwa na walimu na ni tegemeo letu kubwa sana katika kujenga nchi yetu. Si mnajua wote sisi tulipita mikononi kwa walimu. Kwa hiyo nami niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi, pamoja na jitihada tunazochukua, lakini bado tunaendelea kujipanga vyema ili kutimiza matakwa ya walimu. Najua moja swali linalowasumbua ni makazi, nyumba. Na kuanzia bajeti ya mwakani tunajielekeza sasa mbali na miundombinu ya shule, lakini kujenga nyumba nyingi sana za walimu ili walimu wapate utulivu wakati wa kufanya kazi yao. Lakini pamoja na makazi, natambua pia maslahi ya walimu. Kwa na lenyewe nalo tunalifanyia kazi ili walimu pate maslahi yenu kwa vyema na muweze kufanya kazi ya kutufundishia watoto wetu ambao ndio watakao kuja kushika taifa hili baadaye. Walimu oye!
kwamba pamoja na kujenga miundombinu ya maabara, madarasa na mabwalo, lakini amesema katika mwaka huu wa fedha anakwenda kupindua meza kwa kujenga nyumba za watumishi katika shule zote. Na hili ni tatizo kubwa na ambalo tumelipigia kelele. Unajua wakati mwingine shule hizi ziko vijijini. Kwa mfano shule ambayo mimi nafundisha Muhange Sekondari iko pembezoni kabisa mpakani mwa Tanzania na Burundi. Sasa ukienda kule unakuta nyumba ni chache. Kama anaingia katika mpango huu wa ujenzi wa nyumba, naamini walimu watakuwa na maisha bora na kwa kweli tutafanikiwa na tutaendelea kutimiza wajibu wetu kuwatumikia Watanzania hawa kwa kuwafundisha, kwa sababu kipaumbele cha elimu ni kipaumbele muhimu sana katika taifa lolote.
Lililo bora ni kumwombea afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake kuelekea mwaka 2025. Naam, hadi hapo tumehitimisha makala hii maalum ya Kapu la Mama. Kipindi hiki ni mahususi zaidi kuelezea mchango wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita. Lakini pia tumeona ni namna gani umoja wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania TAHOSSA unavyoendelea kupigia debe ama kuipigia chapuo Kapu la Mama kuelekea mwaka 2025. Shime mzalendo yeyote mwenye kuguswa na mapenzi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, basi Kapu la Mama liko wazi kwa kila Mtanzania kudumbukiza chochote anachoweza kujaliwa. Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.